Ujue kwenye timu kuna wanafiki. Huwezi kuwa timu alafu usikutane na wanafiki. Lazima utakutane na wanafiki, lazima utakutane na chawa wenye wanataka kuji-upgrade. Sijui unaelewa? Vita ni kubwa ukiwa karibu na tajiri. Ukizungumzia too much man, moja kwa moja unamuona Frank, moja kwa moja unamuona David, moja kwa moja unamuona Chris, moja kwa moja unamuona Fred Vunjabei. Hapa sasa kila mtu ana chawa wake. Hawa chawa wanapenda kuji-upgrade. Maneno yanakuwepo mengi, akikuwa karibu na tajiri dharau zinakuwepo. Ni kitu hakitakiwi hicho. Alafu siku zote mimi nikijua kabisa kama wewe ni mtu uko karibu na tajiri lakini ni snitch, mimi nakuwekea X. Nakuwekea X. Tuwe karibu na matajiri, tutumie matajiri ili kupata pesa. Tutumie matajiri ili kufanya biashara zetu kufanya nini? Zisonge mbele. Tutumie matajiri ili kupata nini? Kupata connection. Tusiwe karibu na matajiri ili kwa ajili ya maneno ya maneno maneno. Sijui unanielewa? Umenielewa point yangu ninachomaanisha? Ukiona mtu unamwekea X, kazingua.
Kwa nini umeamua kumtaja jina?
Siwezi kumtaja jina akajijua. Kwenye timu yetu tunajuana, tunajua kabisa kama huyu kazingua. Umenielewa? Na mtu akizingua, mimi yani usipoelewana na Aristote, ujue una matatizo. Mimi ni mtu wa watu. Naongea na kila mtu. Mimi ni rafiki wa kila mtu. Ukiona mtu anamchukia Aristote, ukimchunguza kwa undani ana matatizo. Sitaki kutofautiana na mtu kwa sababu dunia hiyo huwezi jua atakayekusaidia nani kesho. Nataka kuwa karibu na watu. Mtu ni watu.
Tunakujua pia Aristote ni mtu wa vikao. Kuna clip moja niliona kwenye Instagram nilikuonyesha huko kwenye ofisini huko na Diamond Platnumz.
Yes.
Watu wakawa wanasema kwamba ile clip ni ya muda mrefu. Mwingine akasema hii clip ni ya juzi kati. Na story ambazo nimezisikia, Aristote ulikuwa na Diamond Platnumz mnafanya kikao kuelekea kwenye harusi yako. Hebu tuambie kuhusiana na harusi yako.
Kwa kweli
Na kile kikao ni kweli cha harusi au
kwa kweli ni kikao cha harusi. Nilikuwa na kikao naye na Big Boss. Nilikuwa na kikao na yeye mwenyewe sio Wasafi Diamond. Nimekaa naye, nimejadili naye mawili matatu kwa sababu yule ni my bro, ni my superstar, ni ndugu yangu, niko karibu naye, ni bosi wangu. Yaani nitakiwa nimuite majina yote kwa sababu ni mtu ninayemheshimu, ananiheshimu. Ndio kama vile ulivyoona nimeomba appointment mwenyewe, akanambia Aristote karibu ofisini. Nimemwambia bosi nina harusi inakuja. Na kweli harusi ya Aristote inakuja. Hiyo inaitwa tukutane mwezi wa 11, inaitwa Vaa Upendeze Ufate Kamera. Vaa Upendeze Ufate Kamera.
upendeze ufuate
Mwenyewe yes, mwenyewe Diamond kalipokea kwa mikono miwili.
Ongeza kama itakuja hiyo.
Yaani kanambia Aristote, sitakubali waibike na niko na wewe. Huwezi kuwa karibu na WCB, huwezi kuwa karibu na Diamond alafu ukaibika mjini. Lazima akushike mikono. Kwa hiyo mambo mengi yanakuja, mazuri yanakuja. Kwa hiyo haina haja ya kuongea maneno mengi, kaeni mkao wa kula.
Na michango tayari imeshaanza ama la?
Michango ni mingi bro, michango ipo. Sasa hivi ujue kwenye harusi ndo unajua wanafiki, unajua urafiki wa kweli. Ukiwa na kitu chochote kwenye labda cha kukusanyisha watu ndo unajua watu wako ni watu wa aina gani. Sio kesho kesho kutwa Aristote akifa, watu wanaleta michango kibao na kuwa mimi nimefumba macho, sijui nani aliyenichangia, sijui nani aliyejitoa kwa ajili yangu, naona watu wamechangia sijui, lakini nakuwa mimi sioni, nakuwa tayari nimefanya nimekufa. Lakini sasa hivi nipo hai, nina harusi, ni muda mwafaka kujua watu wangu ni watu wa aina gani. Watu wanaoshika mikono ni watu wa aina gani, marafiki wa ukweli ni watu wa aina gani. Sio nakaa Instagram na tag watu, na comment, napiga kelele na watu, lakini mwisho wa siku kwenye masuala kama ya harusi, harusi ni jambo la heri bro. Ukiona mtu akushiki mikono kwenye jambo la harusi, muangalie mara mbili mara tatu, ni mtu sio. Huu ni muda mwafaka kujua watu wangu ni watu wa aina gani, na Mungu atanionyesha watu wangu ni watu wa aina gani, ili mwisho wa siku ninapo move on najua kabisa watu ni watu wangu wa shida na raha. Huu ni muda bro. Vitu vitajitenga, ndajua wanafiki ni watu wa aina gani, watu wa Aristote ni watu wa aina gani, ndawajua. Tukae kimya, tutaona mambo mengi.
Wamefikishwa taarifa wote wasije wakatoa visingizio.
Wote, kila mtu ana taarifa, kila mtu nimempa heshima yake, nimemwona kwa muda wake, kumpa nini heshima yake, na mimi naamini kabisa hawataniangusha. Kwa dalili ninazoziona hawataniangusha, lakini tusubiri kitu kinaitwa finishing.
Tukianguka ndo tutakapojua.
Ndio tutapojua kama hawa niko nao lakini sio hawa sio.
Okay.
Yes.
Kwenye harusi ya dada yetu Dida tuliwekewa kiwango kabisa cha michango. So far kuelekea harusi ya Aristote kuna kiasi cha mchango ambacho kinatakiwa kitolewe siku ya harusi.
Sijaweka kiasi cha mchango la natakiwa nichangiwe kiasi gani, ingawa harusi ni ya watu 250 tu. Hawataki kufanya nini? Kuzidi. Ingawa kuna watu wamenishika mkono bro. Hapa ninavyokuambia Irene Uwoya akapleji hela nyingi.
Vunja Bei kapleji hela nyingi. Nani David Sport, si unamjua? Kapleji hela nyingi. Alafu tukienda kwa Chris kapleji hela nyingi. Nani Frank Noise kapleji. Yaani sijui unanielewa. Bado mtu anaitwa Diamond Platnumz. Unajua yule ni star, huwa anafanya kitu, anasubiri watu wachangishe, alafu yeye mwenyewe anakuja mwishoni. Tunasubiri tuone majibu yatakuwaje. Lakini na imani kabisa nina watu. Aristote, jamani nina watu.
Aristote na watu.
Nina watu jamani, nikisema nina watu maana yake nina watu. Hebu leta picha hapo, unamkuta Irene Uwoya. Ukiingia upande wa kulia unamkuta labda Wema Sepetu. Ukirudi huku unamkuta labda Diamond. Ukiangalia kulia unamkuta Fred Vunja Bei.
Basi nikajua Harmonize.
No, no, no. Anaweza kuwa sio Harmonize lakini meneja yake kaja. Sio lazima Harmonize aje, lakini meneja yake anaweza kufanya nini? Mimi ni mtu wa watu bro, sina tofauti na mtu yoyote. Kama nyinyi mna ugomvi, mimi sina ugomvi na mtu yoyote. Lazima niwe karibu na watu, sijui kesho yangu itakuwaje.
Kwa hiyo tutegemee kabisa huenda harusi ya Aristote watu ambao pia labda wanahisi kwamba fulani na fulani ana tofauti, lakini pia ni harusi ya Aristote labda tunaweza tukamwona H Baba amekaa pamoja na Baba Levo.
Yes, inawezekana. Kwani mimi nina tofauti nao? Sina tofauti nao. Mimi nimeshakwambia ni mtu wa watu. Yoyote anahitaji kuhudhuria kwenye harusi yangu, siwezi kumwekea limit kumwambia sihitaji. Ni jambo la heri. Sio siasa. Naoa jamani. Hii ni harusi. Haina makundi, sijui unanielewa. Naomba labda tukae kimya. Hebu tusubiri tuone, muda utaongea. Muda utaongea.